Hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you new here, ni mama yao, the best chief chef in Africa guys. Tunarudi back to back. Hii week, last week nimewaangusha sana, watu wananiitisha recipe. Irene leta recipe ya mbosho. Irene leta recipe sijui ya nini. Manze, aki naona nawakosea sana, nasema pole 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 sana. So guys, bila kuendelea, kama bado tutaendelea, nasema thank you guys for 90K subscribers. Manze, kumbe mwanipenda hivyo, kumbe mwanipenda hivyo. Nasema tu asante na nyinyi mbarikiwe sana sana, mwenye amesubscribe mbarikiwe sana na familia zenu. So guys, leo tunaingia kitchen kama kawaida, ndio tusikose mautamu daily. Watu wanapika chakula, watu wanapigia familia yao, so wanataka mama yao awapee tu utamu na si mautamu tu, yani chakula tamu, chakula fiti yenye watu wanaenjoy. So guys, leo tuko hapa. Nani anajua hizi nduma ama zinaitwanga kwa Kisungu arrow roots kama sitakosea? Nduma ndio hii, ama mtu mwenye haelewi nduma ni nini, ni arrow roots ziko hapa. So nimeshanunua soko, sina kaa class. Watu wananiulizanga Irene unanunuanga wapi nduma? Mimi naishi Ruiru. Ruiru ni vitu fresh. So wanabai nduma zangu Ruiru, nanuanga kwa mtu tu mmoja hapa ama wawili, lakini siko sawa. Mimi nikiangalia tu hivi najua hiyo nduma iko poa. So guys, leo tunataka tufanye recipe ya kupika nduma, muone venye nduma zinapikwa. Watu wanachemshanga sometimes, tuna makanda hivyo wanatoa wakikula nayo chai, it's okay. Kuna wenye wanachonganga, wanaweka chumvi, wanakula, it's okay. But leo nataka kuwaongezea at least mlani how to, yani ikuwe tamu, naongezea kasukari hapo juu. At least hata mtu akiwa hapo nyumbani anatengenezea familia yao. Unasapata mtu mwingine anachemsha anasema mimi nduma sikuli, sijui nikikula ninafanya nini, lakini ile style nakupea, make sure sweetheart atakula, mtoto atakula. Make sure umesubscribe. So wacha tuendelee na recipe hapa, usitoke hapo, make sure umewatch video imeisha. Yeah. So tuendelee. Unasichonga nduma zako, zinakaa fresh kabisa. Hizi ni fresh, unaona siko tu sawa. So unasichonga, unaspil tu pole pole. So nduma zetu zinakaa fresh, inakaa safi. Unakata zile ile round hivyo. So ukitaka nduma unitume. Kwanza watu wa healthy. Hii chakula leo napikia watu wa healthy sana sana sana. Watu wenye hawapendangi kukula carbs mingi. So mtakula tungwashe, mkule tunduma. So kuna njia mingi ya kupika ndio usikuwe unapoeka nazo. Upate leo umeshachemsha tu, upate leo umeweka kachumvi, upate sasa leo unapika style yenye mama yao anapika. So manze itakuwa tamu, utakuwa unaenjoy daily. Yeah. Sasa tumalizie kuchonga alafu tuwaonyeshe venye tunapika. Tumeshamaliza kuchonga nduma yetu hapa, tunasiosha tukamue vizuri. Unaona? Tunasikamua vizuri, tusioshe sing'are. Hey. Nakwambia chakula ni kuiosha, inang'ara vizuri. Alafu ya tatu tunakamua vizuri sasa. Yaani imeshang'ara, so iko tu. So tumemaliza guys, tunakuja kwa sufuria alafu tunaekelea kwa moto. So tunaweka hapo hivyo, tafuta kiberiti. Guys, wacha niwaambie recipe ya mama yao, nakwambia itawapendeza, mta enjoy. Hii gas nayo imekataa kufunguka. Akina nifanyanga madharau. Sijui mbona kama gazi kama hii fanya madharau, unapataka unaenda kuhakisha kanasima. Unaenda kushika nini ka ndio hiyo. So tunahakisha hivyo. Alafu nikuja hapa, mimi niko na hii maji kwa thermos, kuna maji moto. Naweka tu hapo. Maji tu inatosha iive vizuri. Unachukua salt yako hivyo, unachukua salt alafu unaweka tu kiasi kidogo. Yeah, so inachemka nayo, ikishaiva tunaenda na nyinyi sasa. So tunaifunikia. Yeah. So tuifunikie alafu iive. Tuipe like 40 minutes itakuwa ready. Tunaendelea na step ingine. Nduma zetu ziko tayari, zimeshaiva alafu zimekauka maji. Sasa tupunguze hiyo moto isiungue. So zimekauka kabisa, unaona? Zimekauka, hazijaungua, zimekauka. Zimetry hiyo maji. Alafu pia ukienda kusiangalia Tuangalie vizuri tuone zimeiva. Unaona? Ni nduma smart kabisa, inakatika kama unga. So iko ready, tunaitoa, tunaiweka hapo hivyo. Alafu nimeweka mafuta yangu kwa pan ikuwe moto, alafu tuanze kuweka ndani. Manze, kama unataka, wewe ni mtu wa healthy, mtu mwenye haupendi kukula ugali, mtu haupendi kukula rice, manze, nduma hii ukikula ikiwa na fry, inaitwanga aje? Inaitwanga scrambled egg ama mayai macho ama tu mayai poilo, ukiwa umetengeneza hapo umeweka inaitwaje? Avocado, umekatakata avocado, umeweka paprika, umeweka kasalt kanini, alafu sasa unapasua hiyo mayai boil, unaweka hiyo guacamole. Hey! Oh my goodness! Watu wa healthy, tuko hapa leo na watu wa healthy sana sana, ndio mtu asiulize Irene. Na pia ukiwa na swali hapo watu wa healthy unasalipigia simu uniulize Irene, nataka nikule hivi na hivi, nakula aje, unaamka asubuhi utakunywa nini? So unaweza call namba yangu pia nitaiweka hapo chini, unakula una enjoy sana. So guys, acha tuongojee mafuta ikuwe moto, alafu tukuje tuendelee kuweka nduma yetu. Iko hapa imeiva na iko tamu na iko unga. Yeah. So alafu tuendelee. Chemka, acha nipunguze moto. So tunachukua nduma yetu. Yaani hii nduma ni tamu, unaweza chukua sasa hivi kwa sahani na ukunywe na chai. Yeah! But Irene anaongezea utamu. So unaweka tu mafuta. We, hiyo moto si imeiva, hiyo mafuta si imeiva. We, mautamu ya mama yao Irene Nekesa 31 nawaambianga mko wapi? At least watu wakule chakula tamu. Unaona hiyo nduma venye inakaa? Inakaa tamu sana, inakaa firi. Hiyo mafuta imeiva vizuri. Alafu acha nikuambie, nduma siko soft. Mtu akitaka nduma akiwa within Nairobi aniambie, within Ruiru aniambie kama anataka hii nduma yenye iko unga unga. Acha niwaonyeshe. Unapatanga nduma zingine ukipika hasiivi, lakini hii ni unga tu. Unaona imeshaiva, iko soft, iko yummy. Mniambie niwapeleke. So guys, acha iendelee kuiva tukipindua tu na nyinyi. Yeah. Nduma zetu, hey, siko tayari. Wacha niwaambie kitu moja. Hii ni 5 star. Hii ni 5 star ya mama yao Irene Nekesa 31 is the best chief chef. Na nikuambie, wacha nikutengenezee ndio uone ni 5 star. Unaendanga hapo kwa 5 star mnanunua kanduma moja, mnalipishwa shilingi 500 at breakfast tu peke yake unaachilia hapo ngiri. Siwaambie mama yao akuje hapo akutengenezee mautamu. At least hiyo ngiri nitapunguza kidogo. But sasa si kitu moja, nitapika vitu mingi. Hata kama utanilipa, lakini utanilipa pesa mingi. So guys, tunaendelea kupika. Nataka tutengeneza tu mayai macho alafu tuendelee. Yes. Tunaweka pani yetu. Tengeneze mautamu. Mayai, make sure unaweka tu mafuta kidogo, usiweke mafuta mengi. Tunapika mayai macho. So mayai macho una make sure moto inakuwa kidogo, isikuwe mingi, ndio iive tu ikiwa imetulia. Mtu asema ati mimi umekula mayai yako, hii inakuanga imechichora hiyo ya kwanza, hii inakuja hivi. So kila mtu na mayai yake. Joshua hakuna kuniibia. Mama hajakuibia. So alafu tunachukua kichiko yetu ya kupindua mayai. Hii ndio inapinduanga mayai macho. Ukikosa hii hauwezi pika mayai macho. Hii ndio kila kitu unafanya cha cha.
So ikiendelea hivyo tunaweka ka some salt kadogo sana, unapima tu kadogo, alafu unaweka kadogo tu. Yeah. Imemwagika mingi. Naweka ka some black pepper, at least kana taste. Woo. Sawa sawa. So unaipea tu like a few minutes. Unaona sasa moto tukipunguza hapa chini inaiva tu polepole. Na make sure kila mtu namkatia mayai yake, haitashikana. So hii ni mayai 1, unaona? So una make sure unaishika hivi, alafu unaweka. Bado nitaingia training. Hey, nimefaulu. I'm chef chef. 5 star. Irene Nekesa 31 mama yao mwenyewe ndio huyo sasa anacheza na yeye. Na wewe songa hapa. Kwa niwaambie, aki msionange chef amepika chakula mnaanza kuongea, oh, hii chakula sijui nini. Chef anajaribu sana. So ndio maana nimepunguza moto. So unaona huku juu isikae imekauka. Hapana, inakuwa iko tu ka fry, kako tu wet wet hivyo, sikue ngumu. Alafu iache tu ive polepole. Hata kuna wenye wanakulanga ikiwa hivyo ndani. Sijui kama unaelewa, watu wa healthy wanafaa kukula hivi. Hivi hata imeshatosha kupika, bado inacheza cheza kama hii. Lakini kama ni Irene Nekesa 31 anakulanga tu normal kawaida kama imeiva vizuri, but isikauke. Make sure mmecheza na hiyo moto, inakuwa tu moto kidogo. Si unaona? Iko tu soft soft. Hata ukikula hauwezi sikia ni ngumu. Hata mtoto anaweza kula tu enjoy. So moto unacheza nayo polepole, tuiache iive like 1 minute, alafu tutoe, itakuwa iko ready. So ndio hiyo mayai yetu imeshaiva. Haiwezi iva ikapita hapa. Ndio hiyo. Unatuweka tu hapa. Unaona iko soft, iko soft kabisa. Ichakauka. Unaona? Hiyo ndio mayai macho. Na venye inakaa. Bado ndani si ile imeiva kabisa, but iko sawa, imeiva vizuri sana. So alafu unakuja hapa. Wacha nikwambie, hii kama watu wa kukula wanasakula kama dinner, ama ukule kama breakfast ama lunch. Hii ni chakula, hiyo ni meal inatosha tu kawaida. So nitakupangia kama tunduma twako tutatu tunne hapo, unaona? Alafu nasaweka hapa juice, ama niweke coffee, black coffee, ama niweke white tea, ama niweke maji ya kukunywa, ama uweke blended juice, ama uweke fresh juice, hii ingine ya kawaida, hii ya Del Monte ama nini, any juice you want. Una enjoy meal yako kama kawaida. Guys, mko wapi? Guys, mama yao anawapea wa mautamu daily. Hii ni chakula una enjoy kabisa. It's very sweet. Mwende na mkapike. Make sure umesubscribe to my YouTube channel, Irene Nekesa 31, the best chief chef ever. Mwah.